Gilly Bonny Online TV.
Yanga on fire, tuko naye hapa bwana. Umepokeaje matokeo?
Subiri kwanza vocha yangu haina haina simu tena. Nini?
Umelewa ama hatukuelewi?
Atu?
Hatukuelewi hali.
Hamna, kawaida tu. Hamna, kawaida, sijalewa.
Vocha yako haina simu.
Sinajua tena ulimi hauna mfupa.
Unazungumzaje mchezo hali?
Mchezo ulikuwa uko vizuri, wenzetu wamepata nafasi za nzuri, wamezitumia, wametufunga. Ndio mpira.
Mmecheza vizuri leo, lakini bahati haikuwa kwenu kama ilivyokuwa kwa wenzenu. Binafsi mmepata funzo gani?
Tumepata funzo tu kwamba hii michuano inakuwa advantage kubwa nyumbani. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hii michuano kila mtu aliyokuwa nyumbani ameshinda, umeona? Kwa hiyo na sisi tunajiandaa mchezo wa TP Mazembe ashapita tayari. Tunajiandaa na mchezo wa TP Mazembe na sisi tushinde, tupate pointi nyumbani. Nafasi bado ipo.
Magoli ya mapema dakika ya 10, dakika 16 na dakika 16 tu mmeruhusu goli mbili. Unahisi tatizo lilikuwa ni nini?
Hakukuwa na tatizo, ila nafasi walizotengeneza wamezitumia. Hakukuwa na tatizo. Tumecheza vizuri, wapiganaji wetu wamepigana vizuri, umeona? Ila ndio hivyo tu, bahati haikuwa kwetu, wao ndio wamefanikiwa kupata ushindi na sisi tunajiandaa na mchezo unaokuja na TP Mazembe tupate ushindi.
Nafasi mbili pale tayari zishachukuliwa, Mazembe pamoja na ya Monastir. Mna kibarua kigumu dhidi ya wanasema Mamba, na wanasema nguvu ya mamba kumai, yani nguvu ya mamba ipo kwenye maji. Una nini la kuambia TP Englebert Mazembe?
Ya kuambia yako mengi sana. Tukianza kuongelea hapa itabidi tutafute viti tukae. Ila kwa yote najua kwamba watakuja kwa Mkapa, tunahakikisha watachukua pointi 3.
Basi kwa machache. Hivi siku yako leo itakuwa, usiku wa leo utakuwa mzuri kweli?
Lazima uwe mzuri, si ndio kama hivi?
Au kuna watu wanakusubiri njiani? Kuna mtu ananiambia jana uliwapigia tu kelele. Jana uko Tandika hata hawajalala.
Mpira wetu ndio ulivyo. Sawa, ukifungwa lazima wapinzani wakuzomee, ukishinda kama kawaida saa 11 nipo kijiweni. Kwa hiyo wao ndo watawahi, ila mimi nishawapa taarifa tayari. Vocha yangu haina simu, kwa hiyo wasinipigie.
Mbona nasikia ulimaliza sana maneno hali? Wanasema ulimaliza maneno kwa wakati
Sijamaliza maneno mimi, sijamaliza maneno. Ila wao ndio Hamna, mimi sijamaliza maneno, sijamaliza maneno hata siku moja.
mtani kashapigwa.
Maneno hapa hayaishi.
Ulisema kwamba mtaenda kuwatetea sijui nini. Sasa nyinyi mmekubali, mmepigwa mbili za uso.
Tumefungwa mbili ndio mchezo. Sasa utafanyaje tena? Tusharuhusu mbili. Na wao watakuja nyumbani tutawafunga sisi.
Yaani aliyepigwa kaenda kumleta mwamba wake na mwamba wake naye kapigwa.
Hao watakuja Lupaso tunawapiga. Mazembe anakuja Lupaso tunampiga. Pointi za nyumbani ziko vile vile tu. Yaani kuna pointi 9 nyumbani tutazipata.
Wote mkikutana kwenye ndege moja kwa mna kuchekana.
Hakuna kuchekana. Hakuna kuchekana, kila mtu kashika fungwa kapacha pointi. Sasa tunachekana nini? Na sisi tunajiandaa kwa mchezo unaokuja TP Mazembe tarehe 19, wananchi waje kwa wingi, tuje kutetema kwa pamoja.
Ali, mmepata funzo gani kwenye mashindano ya kimataifa hususan baada ya muda mrefu leo mnaingia kwenye hatua ya makundi mnapoteza mchezo wenu wa kwanza?
Funzo ni lile tu kwamba kutumia nafasi. Ukipata nafasi tumie. Ndio kitu kikubwa cha kujifundisha kwenye michuano hii. Na
Unaona Waarabu walikuwa wanashangilia pale.
lazima washangilie kwa sababu si wameshinda. Wameshinda lazima washangilie. Ukishinda lazima ushangilie.
Hata nyenyewe leo mngeshinda mngeshangilia.
Leo ase. Kwanza nikitembea kwa mguu hapa mpaka nyumbani. Sasa hapa itabidi nichukue boda boda tu.
Sababu na simu yako umeka kindege.
Hamna, sijaweka kindege bwana.
Mo bana Ale, tuonyeshe bwana.
Kwa bwana, sijatia kindege. Sijatia kindege ndugu yangu.
Tuonyeshe bwana Ale.
Sijatia kindege.
Kindege iko
Jana wanasema mliwacheka kwamba wamefungwa goli moja, lakini anasema leo nyinyi mmetia aibu zaidi, goli mbili aibu.
Goli mbili?
aibu.
Sio aibu bwana, goli mbili aibu gani? Wao walikuwa wanakwenda huko mechi tatu wanafungwa goli 15. Mbona ile ndio ilikuwa aibu ya taifa?
Mavi ya kale yanuki.
Yanuki wapi? Nani nilikwambia? Yananuka vile vile. Mbili sio aibu.
Sasa mbona
Mbili sio aibu.
tuonyeshe basi hiyo simu yako kwanza.
Simu sijatia kindege bwana, hii hapa simu yangu hii hapa. Anataka kunipigia nipigie hii hapa simu, sijatia kindege. Siwezi kutia simu kindege hapa. Unaona? Hii hapa iko nani? Sema tu kwa sababu haina chaji hivyo nilikuwa nataka kuwa live.
Lakini vocha unayo au?
Hamna. Hamna. Hamna.
Mbona kinyonge sasa kwenye unauliza kwenye hadi?
Nini?
Mbona umeweka hadi huko?
Wapi?
Kwamba mimi natoa hiki wewe utatoa hiki.
Mimi siwekagi ahadi bwana. Sijazoea kuweka ahadi sababu najua mpira siku zote. Mpira naujua.
Bwana, tukushukuru kwa muda wako.
Waambie wananchi kuelekea mechi ya TP Mazembe.
Mechi na TP Mazembe waje kwa wingi, tuje kutetema kwa pamoja, kwa sababu hii michuano advantage nyumbani kwanza. Kwa hiyo kama mashabiki watakata tamaa kutokana na matokeo tuliopata, itakuwa si bado. Umeona, kwa sababu bado kuna mechi kibao zimebaki. Kwa hiyo tuna nafasi mpaka sasa hivi hakuna ambaye ametanguliza mguu mbele kwamba ana advantage kwamba yeye ndio tayari kashafuzu, bado. Bado tuna nafasi, tujitokeze kwa wingi mechi na TP Mazembe, tuupige mwingi, tupate pointi 3 za uhakika. Tutatoka hapo tena tutaenda wapi? Tutapata pointi hivyo yani. Kwa hiyo na uhakika kabisa kwamba tutafanya makubwa kwenye hii michuano.
Bwana, usiku mwema bwana, njia nyumbani unaijua?
Naijua njia.
Magari yako nyumbani kituo gani?
Maga? Yapo. Yapo hapo gerezani.
Kumbe bwana yuko sawa sawa hali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.